Hata Raila Amolo Odinga ambaye ndio kiongozi wa Azimio, kiongozi yangu, akifanya makosa mimi lazima nimwambie. Jana nilikuwa na gavana mimi naambia gavana, wewe unapiga piga Raila, tutakuja kulima. Raila vile alisimama kura akatafuta kura Kenya mzima, sio kiongozi wa Jaluo peke yake tena, ni kiongozi wa taifa la Kenya, si ndio? Mimi nikikosoa Raila, Wajaluo wacha kukasirika, lakini wakiona Raila ni wao peke yao, wacha wampigie kura, waone kama hata atakuwa na wabunge wangapi. Lazima ukubali kama ni wa taifa la Kenya, akikosa lazima tumwambie, si ndio? Kenya hii ni taifa la vyama vingi, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi. Hawa jamaa wanaletaka vyama vingi wakati wa uchaguzi, baada ya kura watu wote wanaingia kwa serikali. Hiyo sio vyama vingi. Lazima kuwe na mtu nje ambaye anakosoa serikali, ambaye anaongea kwa niaba ya mwananchi. Raila wewe, wewe Raila wewe. Wewe Raila wewe, baba wewe Raila wewe. Nani alikuambia ingia kwa serikali? Sisi kama tungetaka kuingia kwa serikali, ungekuwa pamoja na Ruto, mpige kura pamoja na Ruto, si ndio? Wewe unaenda kufukuza mwenzako anaitwa Riggy G. Kwa serikali na kufukuza Riggy G ambaye alitafuta kura na Ruto akapata kura watu wawili. Unafukuza yeye anatoka, wewe unaingia kwa kiti ya ndugu yako na unafurahi. Yeye ni ungwana kweli? Sisi na Raila tunataka tukae nje ya serikali tukosoe serikali. Kama SHA haifanyi kazi ama inafanya? Serikali ikishindwa na kazi, watu wa upinzani hawaingii kwa serikali kwenda kusaidia serikali. Serikali ikishindwa na kazi, upinzani ni kuambia wananchi kwamba wameshindwa kazi, tupewe nafasi zituongoze, ama namna gani? Kama SHA ni mbaya.